آدم الإحسان ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم لقائه. أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu watukufu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wahusieni tumche Allah ili tufanikiwe duniani na twende tukafanikiwe kesho akhira. Kwa baraka yake Mwenyezi Mungu na huruma yake na kwa hisani zake na jaha ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ujumbe wangu kwenu ambao ndio unabeba anwani ya khutba ya leo unasema alfarhatu ma'a Allah, kufurahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji Allah akiniwezesha khutba itakuwa fupi, lakini muondoke na ujumbe wa leo, kufurahi na Mwenyezi Mungu. Lazima katika maisha tuweni na utaratibu wa furaha zetu. Tunapofurahi iwe hatufurahi peke yetu, tukifurahi tuwe tunafurahi pamoja na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kila kinachokufurahisha kipime na ukitazame, hapa ninapofurahi mimi, je, na Mola wangu kafurahi au nafurahi peke yangu? Ukijikuta unafurahi peke yako kwenye chochote unachokifanya, lakini Allah kakasirika, Allah hana furaha, hicho kitu kiwache. Uking'ang'ania kukifanya utaharibikiwa na mambo yako hayatokuwa sawa. Intabihu ayuha alikhwa, alfarhatu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha yetu viumbe iunganishwe na furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, la kwanza alilokufurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nina uhakika ulifurahi, ni vile kuumbwa ukazaliwa na we ukawepo hapa. Wewe hukupeleka maombi ili uzaliwe, wala hukuwa ukijua kama utazaliwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kukupa furaha, akakutengeneza tumboni kwa mama yako, akakusimamia, akakutoa hapa duniani, ndo ikawa we ulioketi msikitini muda huu. Nina uhakika unafurahi kuwepo, na jambo hili kafanya Mungu, wala hakushauriana na wewe. Ungekuwa haupo, haukuzaliwa, kisingeharibika chochote kwenye mamlaka na kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tuko msikitini hapa, kuna watu chungu nzima watazaliwa baadaye na wengine hawatozaliwa kabisa, lakini hakuna kilichoharibika, mambo yanaendelea. Tuko msikitini hivi sasa, kule kuwa hawajazaliwa na hawatozaliwa hawajaudhuru kitu ulimwengu. Ulimwengu unaendelea, ufalme wa Mungu unaendelea. Wewe akakuchagua ukawa tayari amekuumba, amekuleta duniani. Unafurahi kuwepo hapa, na ushahidi wangu kwamba wewe unafurahi kuzaliwa ukawepo hapa, ushahidi wangu mmoja tu ni kwamba wewe hutaki kufa. Hakuna anataka kufa. Kwa hiyo kama hutaki kufa, maana yake unataka kuishi. Kwa kuwa kuishi ni jambo unalolitaka, maana yake umefurahi kuwa ulizaliwa, unafurahi kuwepo hapa. Ninakuthibitishieni, hakuna hata kiumbe mmoja ambaye anatamani kufa. Watu wote hatutaki kufa, nikiwemo mimi, na hasa baada ya kujua hatuna mizigo ya kutosha huko tunakokwenda. Hakuna mtu anataka kufa. Nimeifuatilia tarehe ya hii dunia, nimekutana na wanadamu hawazidi wanne ambao bila maradhi, bila dhiki za maisha, bila mateso, walimwambia Mwenyezi Mungu, tuna hamu ya kufa, mie napenda kufa. Na mmoja alipoulizwa kwa nini unapenda kufa, limadha tuhibbul mauta wannasu yakrahunahu, we unapenda kufa kwa nini? Watu wote hawapendi kufa. Akasema naam, uhibbul mauta liannani idha mittu laqitu Allah, Mimi napenda kufa kwa sababu nitakapokufa nitakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mie napenda kukutana naye. Watu wachache hawafiki wanne wakazidi, lakini tuliobaki dunia nzima hakuna anayetaka kufa. We mfate mzazi wako aliyezeeka sana na maradhi yamemwandama, umwambie baba, unaonaje umeteseka muda mrefu na sasa maradhi yamekuegama, huna raha ya dunia, si bora mzee ungekufa tu ukajipumzikia? Siku hiyo ndo utakayopewa radhi. We mtoto atakanife, unatamani kunirithi, kumbe hata kikongwe kinahitaji kuishi. Hakuna anayetaka kufa. Kumbe kinyume chake tumefurahi kuumbwa, na aliyetufurahisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhalika tufurahisha kutuumba, tusifurahie maisha peke yetu, tufurahi pamoja na yeye aliyetuleta. Ufurahi kule kuumbwa sambamba na kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuumba kakuleta hapa, tazama, kakujalia kuwa Muislamu, amekujalia kuwa Muislamu. Endelea kumpwekesha, endelea kumwabudu, endelea kumheshimu, endelea kumsikiliza ili furaha ienee. Wewe unafurahi na Mwenyezi Mungu Mola wako pia anafurahi. Tizama kakufurahisha tena namna alivyokuumba. Hivyo ulivyoumbwa ni furaha yako hiyo. Mwenyezi Mungu anasemaje Mola wetu? Walakad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin, tumemuumba mwanadamu vizuri. Allah kakuumba vizuri mno. Hivi ulivyoumbwa ndiyo furaha yako. Angependa Allah angekuumba mnyama. Saizi ungekuwa paka katika mitaa ya Kariakoo au mitaa ya kwenu Magomeni au Bunju au wapi, ungekuwa ni paka tu katika mitaa. Kwani ungekuwa umepunguza nini? Ungekuwa ni paka mitaani, nini ungekiharibu? Kwenye ufalme wake Allah nini kingesimama? Sasa hivi tunavyoongea wako paka chungu nzima mitaani na hakuna kilichopungua. Swala Ijumaa itasaliwa na paka wapo. Allah ingekufanya ukawa ni mdudu, hayawanun khasis, ukawa ni mdudu, kwa mfano mende, unakaa chooni. Sasa ingekuwa hamna tabu, ufalme wa Allah ungeendelea tu, lakini kakufurahisha. Amekuumba binadamu, na ushahidi kwamba vile kukufanya mwanadamu umefurahi, wewe hutamani uwe mbuzi, na hata ukiitwa na mtu bwana mbuzi wewe, unaona kakutukana, hufurahiki, kwa sababu unafurahia vile kuwa mwanadamu. Mfurahishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoamua kukufanya we kuwa mwanadamu, angekuumba kituko chochote duniani usingedhuru kitu. Kaamua Allah kukufurahisha, na we mfurahishe vile kuwa mwanadamu, utumie uwanadamu wako kumfurahisha. Kwanza mshukuru na kushukuru Mola wangu kunifanya mwanadamu, na halafu uhakikishe naye anafurahi. Baada ya kuwa kakuumba hakukwambia na amekufanya kuwa mwanadamu na wewe hukuomba, tizama alivyoutengeneza mwili wako, lengo lake kukufurahisha. Ayuhal ahibba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua hivi anavyokuumba utahitaji kula, utahitaji chakula. Na tulipofuatilia masomo, hitajio la kwanza duniani la mwanadamu ni chakula. Ndo jambo la kwanza. Hata ukiona hizi mbio mijini humu, wengine wanakwenda, wengine wanarudi, kuna waliosimama na waliokaa, mbio zote hizi, cha kwanza kinachotafutwa ni chakula, mengine yatafuata baadaye. Na Allah alijua kuwa utakula. Alipokujua anakutengeneza na utakula, tizama alivyokutengeneza vizuri. Subhanahu wa Ta'ala amejua hivi, wakati unapokula chakula una mambo matatu unayahitaji kabla chakula hakijafika uko ndani mwilini. La kwanza, unahitaji kukiona chakula chenyewe. Macho ya mlaji yanaanza kufurahi akitizama yale maandalizi pale mezani. Macho yanafurahi kwanza, unaona raha sana kuangalia chakula. Hebu tizama wakati ule wa mwezi wa Ramadhani, muda wa kuftari, ukifika kwenye jamvi pale ukaangalia zimetimizwa sharti na nguzo za futari pale, macho yako yanaburudika kiasi gani? Allah alijua wakati wa kula kwanza macho yatafurahi. Sio macho tu, na pua pia itafurahika Kwa harufu nzuri kutoka kwenye kile chakula. Macho yanaona raha na pua yako inaona raha. Vyote hivi Allah anakufurahisha wewe. Haikuishia hapo, na kinywani, mdomo unataka kupata ladha nzuri ili na mdomo pia ufurahi. Mola wako alipoyajua hayo, akaamua kukufurahisha. Vitu vyote hivi akavipanga hapa jirani, karibu karibu. Macho akayaweka hapa chini kidogo ikawepo pua, na hapa karibu ukawepo mdomo, ili hizi raha zote uzipokee kwa pamoja. Ukiangalia pale wali unaona raha, ukiuleta pua iko hapa hapa karibu inafurahi, na kinywani mambo yanakuwa sawa. Hiyo yote kakufurahisha wewe. Mwenyezi Mungu akufurahisha wewe, wala hukumwambia afanye hivyo. Wallahi alazim, angeamua Mwenyezi Mungu mdomo akauweka kichogoni, inabidi ukichukua tonge ya chakula uweke kichogoni huku, angefanya na usingeziwia na lisingekuwa jambo. Amekuwekea hapa jirani vitu vyote hivi ili zile raha zote zipatikane wakati mmoja. Undhuru ayuha alikhwa, hiki chakula unachokula ambacho unataka kupata harufu yake, unataka kukiona machoni ufurahike, unataka kupata ladha yake, pua, mdomo na macho viko karibu. Allah akakufurahisha zaidi, akajua chakula hiki wakati unakitoa kuna muda lazima kitoke hiki, akakujua wakati kinatoka sasa huhitaji kukiona, huhitaji kusikia harufu yake wala kupata ladha yake. Ile njia ya kutoka akaiweka nyuma nyuma kabisa, kwamba sasa hayo ni matatizo, hiyo sasa sio kheri, hayo ni matatizo. Huna haja ya kuona, huna haja ya kusikia. Nani miongoni mwenu ana haja ya kuona anachokitoa akienda kule kukidhi haja? Nani miongoni mwenu anataka kusikia harufu yake? Na wallahi, ndiyo maana vyooni kuna zibwa na milango na kila kitu, kwa sababu mambo yasitoke huku nje. Njia ya kutokea Allah akaiweka mstari wa nyuma, mtaa mwingine kabisa, anakufurahisha wewe. Yote kukufurahisha wewe. Umewahi kujua habari hizi? Hebu mshukuru Mungu tu. Allah anakushukuru kwa sababu njia ya kutolea haja zangu umeiweka kwengine ili mimi nisiudhike. Yanayotoka mwilini kwa mwanadamu ni maudhi kwake pamoja na kwa wengine. Utakachokitoa mwilini kwako hata muda huu kinakuudhi wewe na kinawaudhi uliokaa nao. Watu wote hawawezi kufurahi. Njia yake iko nyuma. Yote Mungu kakufurahisha wewe. Hebu na wewe mfurahishe, mfurahishe Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe kama mnyama. Wanyama wanafanyiwa kheri nyingi sana na anayewafuga. Mfugaji wa mnyama anampa chakula mnyama wake, anamtengenezea zizi mahala pa kulala. Mfugaji anamtengenezea maji mnyama wake. Lakini yule mnyama yule hajawahi hata siku moja kuunda mipango ya kumfurahisha bwana wake. Ng'ombe kama unafuga, hakuna siku alikuwa ana fikra, hebu na mie nifanye hiki ili huyo anonifuga apate kufurahika. Ng'ombe anafurahi peke yake, anaona raha mwenyewe, hakufikiri wewe unayemfuga. Na wewe mwanadamu, yote mazuri aliyokufanyia Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa huna mpango wa kumfurahisha, fa anta kalbahima, wewe unakuwa sawa sawa na mnyama. Bali bahima tu afdalu minka, bali mnyama ni bora kukushinda wewe. Hebu tizameni mlivyotengenezwa, na mmetengenezwa hivyo kwa nini? Lengo la Mungu ni kuwafurahisheni na nyinyi mfurahisheni. Nimetaja macho, nimetaja mdomo na pua. Hapa kwenye viungo hivi hivi ndo hutuba yangu itakapoishia, au kama itaenda kidogo. Macho alokupa Mwenyezi Mungu sio kuangalia chakula tu, unaona kila kitu. Na macho kazi yake ni kuona. Ahmad Shauki anasema la talumanna al-aina an-nadharu haqquhu walakin lumil qalba hubbu ma ghayruhu. Ahmad Shauki anasema usililaumu jicho, kuona ndo kazi yake, jicho kuona ndo shughuli yake hiyo. Ulaumu moyo kupenda vitu sio vya kwake. Moyo ukianza kupenda mambo sio yake ndo unapata lawama, lakini macho kuona ndo kazi yake. Naam, basi kwa haya macho mfurahishe Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa macho kuona ndo kazi yake, usende unaona na kutizama kwa macho yako haya vinavyomkashirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakipita wanawake walio uchi, Wewe ukayapeleka macho yako huko. Hayo macho Allah kakupa ili kukufurahisha. Sasa unatumia macho yako kumuudhi huyo alokupa haya macho. Unaangalia wanawake wa haramu, unaangalia wanaokwenda uchi. Na kuna watu mnazo lugha, hasa vijana na wazee, wakipita wanawake walio uchi na vile visichana vile, watu huvitizama vile, halafu wakasema hiki ndio chakula cha macho, tunashibisha macho yetu. Macho eti chakula cha macho ni kutizama wasichana wanaokwenda uchi. Ittaqullaha ya ikhwa, haya macho Allah kakupa kukufurahisha, na wewe mfurahishe pia. Angalia vinavyoruhusiwa. Ikitokea umekiona cha haramu, upesi yageuze macho yapeleke kwengine. Usikiangalie cha haramu ala tuli, unakisindikiza tu kwa macho. Wallahi alazim, kuna mtu akishamuona binti hamwachi tena kumtazama mpaka apotee gizani huko. Kala, hapa unajifurahisha peke yako, unaacha kumfurahisha aliyokupa hayo macho yako. Allah alipokufurahisheni na nyie lazima mumfurahishe. Ndugu Waislamu, mtu mmoja katika riwaya ambazo zimekuja, mmoja alisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ni hadithi dhaifu, wengine wanasema maudhuu. Inasema an-nadharu al-ula laka wathaniyatu alaika, kutizama mara ya kwanza ni ruhusa. Ile kumuona mwanamke au jambo la haramu kwa mara ya kwanza hamna tabu, kurudia mara ya pili ndiyo tatizo. Yaani ukishamuona mwanamke hakuhusu, sio mkeo, mara moja hasa huna dhambi. Dhambi ukianza kurudia mara ya pili, unaanza kumtia kwenye mizani, unamfanyia assessment, unaanza kumfanyia makadirio, huyu kadha, huko ndo kwenye dhambi zenyewe. Bwana mmoja alipoambiwa maneno haya, akapita mwanamke akamtazama, na mtu mwenyewe mtu mzima amemwangalia mwanamke, anamsindikiza kwa macho tu, mtu mzima. Wakamwambia watu, ayuha sheikh, mbona hivi? Una matatizo gani bwana? Mbona unamfuatilia mwanamke kwa macho? Yule bwana mtu mzima lakini muhuni. Akasema, wewe hukusikia hadithi ilivyosema? Mtume kasema kuangalia mara ya kwanza ndiyo kosa, kurudia mara ya pili ndiyo dhambi. Sasa ile moja yangu ya kwanza ndo haijaisha ile, bado namalizia ile moja kwa sababu sijaimaliza. Uhuni tena huo, haikubaliki. Macho kakupa Mwenyezi Mungu, mfurahishe. Unajua wewe kumfurahisha Allah kwa macho alokupa nini? Nakusudia kwenye kila alichokupa Allah ukafurahi, furahi naye, usifurahi peke yako, yafurahishe macho. Macho yanafurahishwaje? Amesema Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atu ayunakum hadhaha min alibada. Qalu wama hadhu alayuni min alibadati ya Rasul Allah? Qala an-nadharu fi kitabillah, wa fi riwaya sahiha marwiya an-nadharu fi al-mushaf, au kama qala Rasulullah. Mtume kasema yapeni macho yenu fungu lake la ibada, na macho pia yanaabudu, yagawieni macho yenu sehemu yake ya ibada. Masahaba lugha hii hawaijui, wakamuuliza Mtume, ma hadhul a'yuni min al-ibada ya Rasulullah, kuyagawia macho fungu la ibada ndo kufanyaje? Mtume akasema an-nadharu fi kitabillah, kuyapa macho haki yake ya ibada ni kutizama muda mrefu kwenye Qur'ani Karim. Ichukue Qur'ani, ifungue, soma Qur'ani sana. Unapotazama msahafuni ndo unayatumikisha macho yako katika ibada, unasoma Qur'ani sana. Hii ndo kumfurahisha Allah. Akikuona macho yako yamezama msahafuni, wewe unafurahika na Mungu alokupa hayo macho naye vile vile anafurahika. Lakini kama huangalii msahafu, badala yake unashinda siku nzima na simu, na hiyo simu wenyewe huangalii mambo ya kheri. Wallahi ladhimu, utafiti unaonyesha watu wengi muda mnao, kumbe muda bwana upo. Ukihisabu nyakati na masaa ambayo mtu kayatumia kuangalia simu kwa siku, yani chukua muda wa siku nzima, alitizama WhatsApp nusu saa, aliingia Facebook saa 1:30, aliingia sijui Twitter masaa 3, mpaka siku ikiisha huyu mtu katumia masaa 5 mpaka 6 kukaa kwenye simu tu. Ina maana huyu muda anao. Muda upo wa kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfurahishe Allah kwa macho yako, halafu mfurahishe kwa mdomo wako. Mdomoni huu mdomo Allah amekupa, anataka naye kufurahi. Hebu toa dhikri nyingi, Kwa siku jipangie adhkari. Nataka nimtaje Mwenyezi Mungu kwa kiasi hiki. Toa dhikri za kutosha. Tumepokea taarifa mwanadamu mmoja mtukufu anaitwa Abdul Qadir Jilani, qaddasallahu sirrahul aziz, alijiwajibishia, alisema mie nikiamka asubuhi nimefumbua macho kitandani, sitochusha mguu wangu chini mpaka niseme la ilaha illa Allah mara 1000, ndio nitaondoka kitandani. Na usiku wakati nalala sitolala mpaka nipate la ilaha illa Allah mara 1000. Akenda mpaka akafanikiwa, akaongeza hisabu ikawa 10,000. Akiamka anapata la ilaha illallah mara 10,000, wakati ukulala 10,000. Ameendelea, mwisho ulimi ukazoea, ukawa unatamka wenyewe la ilaha illallah hata bila hiari yake. Hata kama hauamrishi, ulimi unakwenda tu, ulimi umeshakuwa mwepesi. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-ibada ila Allah antamuta walisanuka ratbun bidhikrillah. Ibada anoipenda mno Mwenyezi Mungu, ifike siku moja unakufa na ulimi wako umeroana kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi usiwe mkavu kwenye dhikri, ndo kumfurahisha Allah kwa mdomo. Mfurahisheni Mungu kama alivyowafurahisheni. Kuna kumfurahisha kwa miguu, kuna kumfurahisha kwa mikono, sasa kuna kumfurahisha kwa tupu. Allah ametugawia tupu zetu, na kwa hakika mwanadamu shughuli yake duniani ni kufurahisha vitu viwili, kuufurahisha mdomo wake na kuifurahisha tupu yake. Mbio zote za watu mwishoni anataka mdomo wake ufurahi kwa chakula, thumma mdomo tupu ifurahi kwa kuridhishwa. Ile tupu kakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati unafurahisha tupu yako, usifurahi peke yako. Tupu yako ukifurahi nayo, awe anafurahi na yule aliyokupa tupu hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiipeleke tupu katika zina, usiipeleke tupu yako katika kuchezewa na wanawake wasiokuwa halali yako na wanamume sio halali yako. Ukifanya haya unajifurahisha peke yako, unamuudhi aliyokupa neema kama hizo. Ndugu Waislamu, furahini nyinyi kwa neema alizokupeni Mola wenu, lakini mumfurahishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namaliza maneno kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, man uqiya sharra kabkabihi wa sharra dhabdhabihi wa sharra laklakihi faqad uqiya min ash-sharri kullihi. Wa fi riwaya, man uqiya sharra kabkabihi wa dhabdhabihi wa laklakihi faqad uqiya sharra kullahu. Duniani hapa ziko shari na zipo kheri. Kama nilivyosema, ziko furaha na ziko huzuni. Uchaguzi wa mwanadamu kati ya shari na kheri, binadamu anapenda kheri, binadamu hataki shari. Ingawa zile shari zinaweza kugeuka ndio kheri yake, na ingawa zile shari zaweza geuka kuwa kheri na kheri pia zikawa shari, lakini machoni pake ye anapenda kheri. Na kati ya huzuni na furaha, binadamu anapenda furaha, binadamu hapendi huzuni. Sasa kuna mambo matatu katika hadithi hii. Ukikingwa na shari ya mambo haya matatu nitakayoyasema, ujue duniani hapa umeshakingwa na shari zote na umekingwa na shari zote za akhira. Bwana Mtume anasema, man uqiya sharra kabkabihi wa dhabdhabihi wa laklakihi faqad uqiya sharra kullahu. Atakayeokolewa, atakayekingwa na shari ya tumbo lake, atakayekingwa na shari ya tupu yake, atakayekingwa na shari ya ulimi wake, ukaokolewa na shari ya tumbo na shari ya tupu na shari ya ulimi, ndiyo umeokolewa na shari zote unazozijua. Shari zote nyingine hazitokudhuru kama shari za mambo haya matatu, wewe itakuwa umeepukana nazo. Shari ya kwanza ni shari ya tumbo. Tumbo lina shari kubwa. Hajawahi mtu kumiliki mkoba mbaya kuliko mikoba yote, kuliko tumbo lake. Ma mala ibnu adam yu'a sharri min batnihi, hakuna mkoba mbovu kuliko tumbo. Na nyote mnajua, toka umeanza kutafuta pesa mpaka leo, Nusu na robo ya pesa zako zimekwenda wapi? Zimekwenda tumboni mwako, na kila siku tumbo linadai na wala halitosheki tena, na halitotosheka mpaka siku ya kufa. Sasa tumbo hili, mkoba huu mbaya huu, hakikisha haingii mkobani isipokuwa kheri. Huu mkoba usiingie shari. Ukiingiza mkoba wako wa tumbo shari, unafurahi peke yako, unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hizi mmekuwa nayo lugha, mnasema bora tu mkono uende kinywani. Ndiyo lugha ya watu, bora mkono uende kinywani. Sio bora uende kinywani, bora mkono uende kinywani kwa jambo litakalo kufurahisha wewe na kumfurahisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tupu yako, tupu ikikingwa na shari, umekingwa na shari zote. Ulimi wako ukikingwa na shari, ulimi wako basi umekingwa na shari zote. Na katika kiungo kinachomchumia binadamu dhambi nyingi kuliko viungo vyote vya mwili wake ni ulimi wake. Ulimi unakuchumia madhambi mengi mno. Viungo vingine dhambi moja moja, mbili mbili, lakini ulimi unachuma dhambi zaidi ya tano. Zaidi ya tano unazichuma kwa ulimi. Chungeni ulimi wenu. Ukifungua mdomo wako, ulimi unazungumza, pima. Aya nayosema hapa, mimi nafurahi, wanaonisikiliza wanafurahi. Mwenyezi Mungu je, naye anafurahi ninavyosema? Hapa nafungua mdomo nasema uongo huu, mimi nafurahi na wadanganya watu. Hawana wadanganya, wanaridhika, wanafurahi. Allah alonipa huu ulimi na yeye anafurahi. We humwogopi? Akiamua atakufanya bubu. Unaweza kusema uongo siku akakuchoka Mwenyezi Mungu, akakuzuia ulimi, hausemi neno hata moja. Chunga ulimi. Ukianza kumteta mtu, kumsengenya, hayupo, unafurahi wewe na unayemwambia. Je, Mwenyezi Mungu anafurahi? Ukianza kuleta uzushi wa mambo hayapo, kuwazulia watu uongo, Allah anafurahi? Wewe ni mfanyabiashara huku mjini Kariakoo, kazi yako ni kusifu biashara yako kwa sifa za uongo, mpaka viapo vya uongo. Wewe unafurahi, unapata pesa. Sasa Mungu anafurahi? Khutba yangu ya leo, furahini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila alichokupa. Wakati wa kufurahi, hakikisha unafurahi naye. Hata we nyumbani una watoto wako na unawafadhili fadhila mbalimbali. Watoto umewapa mahala pa kukaa, watoto unawapa chakula chao, watoto unawapa nguo zao, unawapa kila wanachohitaji. Wanafurahi watoto wako. Ukiwaona hawa wanao hawakufurahishi, unavyotaka hawafanyi, unavyokataza wanafanya. Wewe mzazi utafurahi? Mzazi huwezi kufurahi, na utachukua hatua mbalimbali za kuwaadhibu. Huu ndio mfano wetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musifurahi peke yenu, musifurahi peke yenu, furahini na Mola wenu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت وصليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم أعل بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين. اللهم ربنا فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين وارزقنا علم الأنبياء والمرسلين والأتقياء والشهداء والصالحين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين والأولياء الصالحين الأئمة المهديين القائمين بحفظ ناموس الدين والقراء والمفسرين والفقهاء والمحدثين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، وأنت حافظها وناصرها على من عاداها. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، ولا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وارزقنا يا مولانا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما برحمتك يا أرحم الراحمين وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله